Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tumepiga story na msanii mmoja anaishi huko nchini Uingereza na amefunguka mambo mengi sana. As you know, huwa tunajaribu kuwatafuta watu kutoka mataifa tofauti tofauti watujuze mziki wetu umepenya kipande hicho na ngoma ya msanii gani hasa au za msanii gani hasa zinapigwa sana sehemu ambayo wao wanapatikana. Nchini Marekani tumeongea nao wengi, so tumehamia Uingereza. Huyu jamaa na ngoma yake mpya, ni video kali sana inaitwa Yes. Ili kuitazama video ya ngoma hiyo nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Unachotakiwa kufanya ni kuifungua hiyo sehemu ya description alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama ngoma mpya ya huyu mwamba inayoitwa Yes. Sikiliza hapa mahojiano yangu na yeye kujua mengi ambayo nahisi unatamani sana kuyajua. Okay, kwanza kabisa hebu jitambulishe kwa mashabiki zako ambao wanakusikiliza muda huu. Jina lako halisi unaitwa nani na jina lako la muziki unaitwa nani? Cause najua kuna baadhi ya watu ndo leo hii wanakusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa kupitia hapa Middle Simba.
Yeah, mi naitwa Golden Tozb.
Golden Tozb
Yeah, ama Yellow Boy.
Au Yellow Boy.
Mafans zangu napenda kuniita The Golden.
The Golden.
Yeah. Mi naishi hapa Manchester. Na career yangu ya music ilianza 2017 na ndo nilipita naanza kujitambulisha kwa rasmi, nikasema okay, let me do this lakini tangia utotoni nilikuwa naishi tu kufanya muziki. Nilikuwa naigiza kidogo na kwenye nilikuwa naishi, yani sikukuwa na nafasi ya kufanya music, lakini nilibahatika kuja huku Manchester nikapata nafasi, nikasema okay, acha niendeleshe kipaji changu.
Okay.
Mi ni Mkongomani kabisa.
You are from Congo, sio?
Yeah, mi ni Mkongomani.
Okay.
Yeah, so, nimekuja hapa kuishi Manchester. Lakini yeah, unajua mi naongea Kiswahili kabisa, Mkongomani.
Okay, so Manchester umeenda mwaka gani huko?
Manchester nimeenda 2017, 2017 ndio nimefika hapa, na kwa hivi ninakuwa miaka 3 kwa saa hii naelekea miaka.
Okay. Okay, na huko Uingereza ulienda kwa shughuli gani hasa, au ni masuala yako ya kimuziki haya ambayo tunayazungumzia sasa hivi?
Naweza nikasema tumebahatika kuchukuliwa. Yeah, wazungu wamekujaga wakatuchukua tukakuja huku. Ni kufanya nani interview kidogo, alafu tukakuja huku na familia. Tunaishi huku, mi nasoma vizuri kabisa, alafu nafanya na kazi yangu ya muziki.
Okay. Sasa hivi hali ya Uingereza hapo ikoje?
Kabisa ni hatari kabisa juu hali ya Uingereza, si unajua gisi iko corona, tuko lockdown, hakuna kutoka
So still up to now mko lockdown.
Yes, still up now corona lockdown. Lakini nikiwaza lockdown itaisha na March kumwisho mwisho, kisha tutoke nje, lakini kwa hivi hauruhusi kutoka nje kabisa, mpaka kama ni kwenda shopping ama kwenda kazini. Yeah, lakini kama undi kazini ama shopping hauruhusi kutoka nje, na ukitoka nje wanapiga fine ya 10,000.
Okay.
Yeah, unapaswa kulipa. Yeah. Pia vile vile au sita mnyumba mruhusiwi, yani hakuna kutembeleana kabisa. Yeah, so but kugundua kama mko watu sijui unatembelea jirani sijui nani, but kugundua so utalipa fine ya 10,000.
Okay.
Yeah, yani tunaishi kwa utata kabisa,
Okay. So corona Uingereza sasa hivi iko very serious, sio?
very serious kabisa.
Bana, poleni sana.
Sema ya, nashukuru. Sema tunasubiri tu tupigwe vaccine basi tutafanya. Si wamwe hatukuwa tunakubali vaccine.
Yeah, vaccine imekubaliwa, lakini si pamoja kwa gisi tunaona vaccine sio vizuri kwa binadamu. Unaona?
Nyie ndo mnaona hivyo.
So hakuna kitu tutafanya.
Nyie baadhi ya watu ndo mnaona hivyo, si ndio hivyo?
Yes, tunaona. Yeah, lakini hakuna kitu tutafanya, lazima tukubaliane na matokeo.
Okay. Nataka kujua ni lini hasa uligundua au ulijigundua kwamba una kipaji cha muziki?
I think ilikuwa 2015 juu ndo nilianza kuigiza movie moya, tulikuwa tunafanya movie, alafu baadaye saa tulienda tukaenda, baadaye nikasema acha niandike wimbo niangalie kama ninaweza nikaweza kidogo. So nikaandika wimbo mingi, nilikuwa na nyimbo nyingi sana, afu nikaziweka ndani. Afu unajua kipato changu kilikuwa kidogo kusema niende studio kurekodi, yani nyimbo zote zenye nilikuwa naandika nilikuwa naziweka tu ndani. Lakini bahati nzuri nashukuru Mungu, sasa nilikuja huku nikasema acha niendeleze zile wimbo zenye nilikuwa naandika nikaweka ndani, nitizame jinsi itakuwa. So baadaye nikaingia studio kwa mara ya kwanza nikarekodi wimbo wangu unaitwa Maskini, nikauachia, lakini bahati mbaya niliweza kuutoa kwenye YouTube juu ya copyright.
Okay.
Beat yenye niliweza katumikisha ikukuwa yangu, baadaye nikakuja kuivuta. Bahati nzuri pia vile vile nikapokelewa na mashabiki vizuri. Unajua ni vigumu sana kutoa wimbo wa kwanza afu upokelewe na mashabiki vizuri, lakini nashukuru Mungu nimetoaga ile nikapokelewa na mashabiki vizuri, nikasema okay, let me carry on.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Okay, turudi kwenye maisha ya hapo Uingereza. Nataka kujua ni kwa namna gani pia muziki wetu huu wa Bongo Flava umepenya kipande hicho cha Uingereza. Nishawahi kupiga story na watu kadha wa kadha kutoka Marekani, wakaniambia ngoma zetu za wasanii wetu kutoka hapa East Africa zinapigwa pigwa kule nchini Marekani. Nataka kujua umekuwepo huko nchini Uingereza kwa muda kidogo, na pengine umekuwa mhudhuriaji hata kama sio mzuri sana, lakini umepita pita huko kwenye night clubs za huko Uingereza.
Kabisa.
Pengine ulishawahi kusikia ngoma za msanii yoyote kutoka hapa East Africa ikipigwa huko Uingereza, sasa hapo Manchester ambako wewe unapatikana?
Yeah, zinapigwa sana Bongo Flava. Unajua na vitu vingine vyenye vilituma sisi tunaimba mziki kuachana na kipaji. Unajua Tanzania sana imetufanya na sisi tuseme okay, tunaweza tukafanya mziki. Unaona? Na kama sikufichi, mara mingi sana nakutana na nyimbo za Bongo Flava, tena sio weusi, wazungu wanapiga, alafu tunashangaa.
Wazungu ndo wanapiga.
Ye, wazungu wanapiga.
Okay.
Nikikumbuka kama sio juzi yake vile nimesikia Jeje amepigwa kuna, mimi nilikuwa najua ni mweusi yeye, alafu baadaye kwenda kutizama kumbe ni mzungu.
Jeje. Jeje ngoma ya DIAMOND.
Kashangaa hiyo ngoma ya damu.
Jeje ya DIAMOND.
Yeah, so Bongo Flava inapenya sana.
Okay. Yeah, ni mzungu ndo alikuwa anaipiga. Okay.
Yeah,
Kwa hiyo mziki wetu kwa namna moja au nyingine unapenya sana kipande hicho cha Uingereza.
unapenya sana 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 sana.
Okay, nataka kujua ukiachana na Jeje pia ulishawahi kusikia ngoma gani nyingine inapigwa ya msanii kutoka hapa East Africa?
Unajua hapo East Africa sana sana Tanzania, mi sana sana nafuatilia Tanzania sana, japokuwa mi sio Mtanzania, lakini vile vile ngoma za wasanii wengi wanapigwa huku juu mara mingi huku tunaishi sana ni Wakongomani ama Watanzania wanaishi huku sana.
Okay.
Na hao ndo wanafanya kutangaza mziki wa Bongo Flava juu mara mingi ukishakuwa na wazungu na uko Mkongomani ama uko Mtanzania, lazima utapiga ngoma afu ule mzungu lazima ataipenda juu unaipenda, utamsikilizisha mara moja mara pili, lazima na ataipenda.
Okay. Okay.
Unaona ngoma nyingi za wakina Konde Boy,
Okay.
Alikiba, DIAMOND, Basley, wanafanya vizuri huku kabisa, tunawasikia.
Okay. Okay, sawa. Na umesema Harmonize anapigwa, Alikiba pia anapigwa, Aslay anapigwa, Rayvanny pia vipi?
Rayvanny anapigwa.
Yeah, okay. Tuachane nayo maswala, tuje kwenye swala lako la muziki. Umeachia ngoma mpya inaitwa Yes bila shaka.
Ndio
Audio uliachia Novemba 29 mwaka jana, lakini video naona imechelewa, imeachiwa mwaka huu.
kabisa.
Kwa nini muda umekuwa mrefu tangu uachie audio ukaja kuachia video kidogo muda ukiwa umeenda?
Kwa kweli ndio nikasema japokuwa mi na ma equipment zangu, maana kamera, sijui ma light, everything vyote ni vyangu, lakini changamoto nyingi tuko nayo huku ni kuhusu ma video vixen. Najua nilikuwa natafuta jinsi ya kuweka ma video vixen ndani, lakini baadaye ikachelewa. Venye tulikuwa tunapanga sijui walienda London, nikabidi niachie juu ilikuwa ishachelewa. Naona vile vile tena muda, unaona muda ni mdogo huku, alafu pia vile vile unajua huku corona, tuko lockdown, vile vyote vilichangia sana kuchelewa kwa hiyo video ya Yes.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi mzigo uko hewani na unaizungumziaje hiyo ngoma yako mpya ya Yes? Kwa mashabiki ambao bado hawajaitazama na wanahitaji kuitazama, wanaipatia wapi? Hebu ongea na mashabiki zako muda huu.
Kabisa, muziki wangu wa Yes ni video nimeachia last Saturday ndio nimeachia.
Okay.
Inapatikana kwenye YouTube channel ya unaandika Golden Tozb Yes, afu utaipata pale. Afu sana sana mi nahitaji support sana. Unajua mi niko beginner, niko Mwanza, nahitaji support, wani support ili nionyeshe na mimi kipaji changu jinsi kipo.
Okay. Okay.
Yeah.
E bana, neno la mwisho Golden Tozb all the way kutoka Manchester, Uingereza, kwa mashabiki zako ambao wanakusikiliza muda huu, neno la mwisho la kuambia.
Yenye nitaka kuwaambia tu, wanifuatilie sana kwenye Instagram page yangu Golden Tozb, ama Facebook ya Golden Tozb, ama Snapchat ni Golden Tozb, ama Twitter Golden Tozb, hizo zote. Na naomba tu wanipe support, naomba support yao. Bila wao siwezi nikana, hata kama wasanii wakubwa wakina Diamond, wakina nani, Alikiba, wa nani, nao walisapotiwa. So nahitaji support na mimi nisapotiwe, nionyeshe kipaji changu jinsi kipo, yeah, ili tuzidi kutangaza
Okay.